Njia pekee ya kuwashinda maadui zako, haijalishi ni wakubwa, wana uwezo, wana nguvu, wana fedha, wana elimu, wana exposure, wanafahamika, ni maarufu, haijalishi wana vyeo na nafasi serikalini, usiogope nafasi zao, usiwaogope. Cha kufanya, Mwanzo sura ya 11 mstari wa 7, haya na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasielewane maneno yao wao kwa wao. Ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, lakini ona anafanya nini? Mungu anaamua kuomba kinyume kwamba tushuke, hey, tukawachafulie usemi wao. Anamaanisha nini? Tukawafarakanishe wasielewane maneno yao wao kwa wao. Unaingia kwenye chumba cha siri, nawajia uko mliko kwa Roho katika jina Yesu Kristo.
Kanisa nina.
Kokote waliko adui zangu na wajua au siwajui, ninawafarakanisha kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni wachawi, iwe ni ndugu wa karibu, jamaa zangu, siwajui na wajua, mradi tu wanapatana kinyume na maisha yangu, ili kuniharibu, ili kuniua, ili kunishambulia, ninawafarakanisha kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Shalom, shalom.